Ya Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo. Nimefurahi zaidi kuweza kukutana na wewe tena siku nyingine kama hii. Ndugu mtazamaji, ningependa tujadili masuala machache ambayo yanahusiana na swala zima la mwenendo wa dunia hii, jinsi unavyokwenda na jinsi Mungu ambavyo anataka sisi tuenende. Mungu anachotaka kutoka kwetu ni sisi kuishi katika mapenzi yake yeye ambaye alitarajia sisi tuyafanye tukiwa kwenye hii dunia. Hatukuomba kuzaliwa, pia hatutaomba kufa, ile inatokea tumejikuta tumezaliwa. Kwa kama imetokea tumejikuta tumezaliwa, inamaanisha kuna yeye ambaye alisababisha sisi tuzaliwe katika wakati huo. Yeye huyo anataka sisi tuenende kulingana na vile yeye ambavyo anataka tuenende na si vinginevyo, kwa sababu alituweka kwa makusudi maalumu. Kwa kazi ni kwetu sisi kuweza kujua lile kusudi la maisha yetu katika yeye, kwa sababu yeye Mungu alimaliza kufanya kila kitu. Kama yeye alishafanya kila kitu, ndipo akatuweka sisi tuweze kutawala kwenye dunia. Ina maana kwamba sisi inabidi tuweze kuhusiana na yeye. Sisi inabidi tuweze kupata maarifa. Ndio maana Biblia inasema, wanangu mnaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ya neno la Mungu tusipoyapata, kufungua zile pattern ambazo zinakuwa zinatutenga na uhalisia wetu kuweza kujua, inamaanisha tutaishi mediocrity life. Mwisho wa siku hatutaishi yale maisha ambayo ilibidi tuyafanye kwenye dunia. Yes. Sasa pia kinachokuwa kinatokea, kitu ambacho kinakuwa kinasababisha tusiweze kuishi katika ile purpose au lile lengo ambalo Mungu alitaka sisi tuishi kwenye hii dunia, ni pale ambapo namna ya dunia inavyokuwa inafanyaje, inatuandama. Biblia inasema nendeni katika roho, kamwe hamtatimiliza tamaa ya mwili. Pia Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, vingine vyote nini mtazidishiwa. Kwa maana Mungu anachohitaji kutoka kwetu ni sisi tuweze kumjua yeye, sisi tuweze kumpokea yeye, tumfanye yeye awe wa kwanza kwetu, sisi tunyenyekee mbele zake, then hivi vingine vitakuja. Kwa sababu kumbuka, lengo la Mungu kutuweka sisi kwenye hii dunia ni yeye ndo ambaye aliamua sisi tuwepo. Kwa hiyo pia ni yeye ambaye anajua sababu ya kutuumba sisi. Sisi tunapokutana na ile purpose, au sisi tunapojua ile purpose, tutaishi katika ile. Mungu kwa sababu hiyo taski ni yeye ametupa, yeye ata provide pia. Kwa nini? Kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu mtazamaji, sasa tukishajua kumbe purpose yetu, ndivyo vitu vingine nini inabidi nini vije kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yetu. Lakini kinachotokea kama nilivyosema hapo mwanzoni ni kwamba namna ya dunia inakuwa nini, inatuvuta nyuma. Namna ya mwenendo wa dunia unavyokwenda unatuvuta, sometimes tunashindwa hadi kuelewa sababu ya sisi kuwepo kwenye hii dunia, kwa sababu labda tuna majukumu mbalimbali ambayo tunakuwa tunaendelea. Maybe labda unakuta tuna watoto ambao wanakuwa wanatutegemea, labda inabidi watoto waende shule, labda watoto wafanye hiki na hiki, mambo haya yaende, kodi za nyumba, majukumu. Hivi vitu vyote vinahitaji nini? Vinahitaji pesa. Vinahitaji nini? Pesa. Kwa mwisho wa siku tunajikuta tumefocus muda mwingi ndani ya vichwa vyetu katika kuweza kuitafuta hiyo pesa, na tunashindwa kuweza kupata muda wa kuweza kufocus kujua ile purpose, lile kusudi la sisi kuwepo kwenye dunia. Kwa sababu tu pesa unakuta ndio inakuwa inatuamulia namna ya mfumo mzima wa maisha unavyokwenda. Usipofanya kazi, Biblia yenyewe inasema, lakini usipofanya, asiyefanya kazi ni asile. Lakini kazi ipi? Kazi hiyo ni kwamba wewe ukijua purpose yako, Mungu ana provide for you. Kila mtu ange play part yake, inamaanisha kila kitu kingeweza kwenda kulingana na vile ambavyo Mungu alitaka viweze kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo sasa kwa mfumo huo sisi, kwa kuwa unakuta sometimes tunavutwa na namna dunia inavyokwenda. Huna pesa lakini una force, ngoja nipeleke labda mtoto shule kubwa na mimi niweze kuonekana kwamba niko vizuri, nina pesa. Nina watu wanatembea magari makubwa na mimi ninunue magari makubwa zuri ambalo nikipita mtaani nitapata heshima, nijenge nyumba nzuri, ni vitu vizuri, it's okay. Lakini you have to think, wewe ni nani? Mungu amekubariki katika kitu gani? Tumia kile kitu ambacho Mungu amekubariki nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunaendelea kufanya hivi vitu kwa ajili ya kuwafurahisha watu, kumbe watu nao na majukumu yao mengi ambayo yanaumiza vichwa. Wewe utahisi kwamba unataka kumfurahisha mtu, lakini mwisho wa siku muda unakuwa umekwenda, umeisha, unaanza kujuta na kuona kwamba ukiangalia mbona kama sijawahi kuishi, mbona muda wangu wote nilikuwa natumia katika kuweza kuwafurahisha watu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitu kikubwa na cha msingi ni kuweza kujua your purpose. Kwa nini una exist? Sababu ni nini?
Ya Mungu kufanya wewe kuwepo ndani ya hii dunia. Hiyo itakuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kitakujenga, kitakuimarisha na kukufanya uwe strong, na utaishi maisha yenye ushindi hapa duniani. Utaishi maisha ambayo hayana majuto. Kwa sababu gani? Utakuwa ndani ya yeye ambaye anasema Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Tukiwa ndani yake kila kitu kinafanyika katika yeye. Kikubwa ni kunyenyekea mbele zake, kwa sababu Mungu anawanyenyua wanyenyekevu, anawapinga wenye kiburi. Ukiwa na kiburi ni pale ambapo unataka kufanya njia yako, unaendelea na njia yako ambayo Mungu hajaordain kwa ajili yako. Yes. Yes, kwa hiyo ndugu mtazamaji, barikiwa sana and be blessed, lakini inabidi tuzidi kujifunza juu ya namna nzuri ambayo itatusaidia ili tuweze kuishi yale maisha ambayo ni ya fulfilled life. Barikiwa sana and be blessed. Haleluya, karibu tena kwenye kipindi kitakachokuja. Amen.